Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Queen Darleen ameweza kukifanya kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na hii siku ya leo bwana, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Unajua bwana, tumemwona Diamond hajafanya chochote bwana.
Hajafanya chochote ya.
Mama Dangote, Uncle Shamte, Esma.
Hajafanya chochote. Hajafanya chochote. Sijaona chochote.
Esma, acha hebu acha tuangalie kwa Esma.
Labda si tu
Sisi tukamwambia bwana na Esma hajafanya, kumbe Esma mtoto wa watu kashafanya bwana.
Kashafanya chochote. Okay.
Unaona, mtoto wa watu kashafanya, lakini mpaka sasa hivi mtoto wa watu huyu hajafanya chochote.
Hajafanya chochote. Itakuwa kuna wifi mpya. Kipya kinyemi sijui.
Sasa unajua ndo Yuda.
Kwamba sasa ikionekana kwa Queen Darleen yeye ndo ameonyesha upendo.
Kwa aliyefanya ni Queen Darleen tu. Ndo ameandika ujumbe.
Unajua Queen Darleen waga ni namchukulia ni mtu ambaye yuko tofauti kabisa.
Queen Darleen.
Ya, yani yeye huwa yupo, yani ni yule, yani hapa yupo na anamwishi huyu kwa hivi tufanya anawishi ni nini? Kwa yeye ndo katokeza au kawahi, kwa sababu hatujaweza kusema kwamba eti wamegoma, lakini mpaka sivyo muda bado, ila yeye ndo kawahi kawa wa kwanza.
Sababu muda bado.
Umeona, ndo kawa wa kwanza kaweza kumuishi wifi yake huyu, kwa sababu unajua wanatoka one blood. Wanatoka hivi, mke wa baba mmoja ndo damu moja au hata au mama moja.
Yeah. Wote wote.
Wote wote damu moja. Kwa hiyo ndo kamwaye kumuishi, kamuishi wifi yake na amemtakia heri bana.
Amemtakia heri ya kuzaliwa.
Kabisa.
Japokuwa Esma bwana. Esma sijui kwa nini bwana hajafanya chochote bwana.
Utakuwa kuna wifi mpya. Kuna wifi.
Manake Esma bado anaendelea kumlea.
Ya, kuna wifi mpya ambaye amekuja mwingine, tunaweza tukahisi hivyo. Kwa hiyo unaona kama vile akiendelea akionekana yuko upande wa pili, uyuda wake tena utabaki pale pale. Sasa ili uyuda uonekane umeshapungua na ni mke wa msizo sasa hivi. Kwa anaamua kutulia za kwanza ya mambo. Au watakuwa wamempigia simu. Wamempigia simu, wakamuishi, wakamwambia maneno mazuri.
Kwa kila mtu ameshampigia simu kasoro Queen Darleen.
Wakishia pale, Watakuwa ya, wana wamemDM, wamefanyeje? Yaani kila mtu kuna namna, lakini huwezi kama ataamua kukausha siku nzima, nitaamini kwamba watakuwa wamempigia simu au wamemDM moja kwa moja, yani wamemtumia message direct. Lakini sio kwamba wamemvungia kiasi hicho. Kweli kweli ushikaji umerudi, yule mzazi mwenzie na Simba, alafu kweli ndo amkaushie, hatujui mimi na wewe. Lakini yeye kidogo huenda hajaongea naye wala hajamDM, amebidi andike ujumbe. Yeah.
Sasa Queen Darleen bwana, yeye kwa kutumia akaunti yake ya Instagram, kitu ambacho kakifanya ni kwamba kachukua picha ya Zari the Boss Lady ambapo leo kaweza kuposti, alafu hapa akaja akaandika kwamba wow my queen Zari the Boss Lady, I love you so much. Alafu akaandika kwamba akaweka pale maemoji fulani vya love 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 na nini maupendo kama yote.
Upendo.
Yeye kwanza hajamtakia hata heri ya kuzaliwa. Yeye amesema tu wow my queen.
My queen.
Wow.
The boss lady.
Alafu I love you so much.
Kwa hajamtakia. Ila ni sawa tuna mtu kwa ameona picha yako ameipenda, akasema da, umependeza sana.
Lakini ni moja kati ya wish pia.
Ya, kwa sababu sisi tunajua kwamba ni event gani leo na watu tunajiongeza wenyewe, hata kama hajamuishi tunajiongeza kwamba huyu hapa kidogo kamtakia, kamuishi Zari the Boss Lady, japokuwa hajamwambia happy birthday, kasema tu wow na vitu vingine kama vile akamwambia nakupenda sana mami. Kwa hiyo yeye ila kaka kama emoji ya keki nini?
Ya makeke kama yote.
Kwa ni kawaida kamuishi, tunasema kamuishi. Kwa hiyo ameungana na watu mamia ambao wamemuishi Zari the Boss Lady. Queen Darleen yeye amejitoa kwa watu ili asiendelee, wasiseme kwamba hajamuishi naye mbona Queen Darleen hajamuishi. Yeye kashamuishi pia, kama katoka kwenye hiyo upande wa pili kwamba hajaonekana kumuishi Zari the Boss Lady. Kwa kaandika ujumbe wake huo umemfikia msika. Unajua Zari pia kaweza kuliposti ujumbe wa Queen Darleen.
Okay.
Ya, kwa maana ameuona kwamba huyu kamuishi.
Manake hata wale wengine huenda maskini wa Mungu anawasubiria kwa hamu.
Anasubiri kwa hamu, kwa sababu kama hapa wa Queen Darleen kauchukua na akaweza kuliposti kule Insta story na akaweka kama vile Queen Darleen naye kaniwish. Kumbe anazisubiri na zile za wengine. Umeona sasa wakizinda ndio changamoto.
Anaumia.
Hivi ushawahi kufanya sherehe hata graduation umewapa watu kadi alafu Wasije, unavyofeel, alafu wenzako unaona wazazi wanakuja wanawapa zawadi, alafu ukiangalia ndugu yako hata mmoja hayupo.
wasije.
Ile sherehe inakuwaga chungu. Yaani hata ufeel kabisa, sema da, unatamani hata kulia. Kwa ndio vitu kama unajua kuna mtu unaweza kuwa unamtegemea. Sasa sherehe ni ya kwako, lakini kuna mtu anasema akija mtu fulani tafurahi sana. Yaani akija mtu fulani, wengine wanaweza kuwa wanakuja, lakini kuna mtu mmoja tu ambaye ni wa thamani kwako.
Umeona, kwa Zari inaweza kuwa hivyo hivyo. Kuna mtu hata mmoja tu ambaye anasema da, ni kuna mtu fulani mimi akiniwish tafurahi sana. Wanakuishi wengi wanakuishi, lakini huyu mtu ambaye simuoni huyu mtu huyu. Kwa yule mtu akitokea tu anasema pap, anasema wow, huyu ndio namtaka.
Wewe unahisi nani ambaye ni wa thamani ambaye anasubiriwa na Zari?
Sijajua wa thamani kwake ni nani. Umeona, kwa sababu wa thamani wapo wengi, lakini kuna mwingine anakuwa the best. Anaweza kuwa mshua wake, baba yake mzazi, anaweza kuwa kaka zake, anaweza kuwa nani. Yaani tunaongea tu mfano, yani kwamba au Diamond mwenyewe mzazi mwenzie, au Mama Dangote au Uncle Shamte, yeyote ambaye anamuona kama hivi huyu ndo huyu kidogo akija akiniwishi moyo wangu utafarijika sana.
Au ni Diamond Okay.
Umeona, lazima ujivunie kwamba mtu fulani akija atafurahi sana, mtu fulani akija atafurahi sana. Kwa asipokuja unaona kabla party yako haijaenda sawa. Umeona? Kwa huenda inaweza kuwa kweli msemo wako kwamba anazisubiri hizi wishes kutoka kwa mashemeji au kwa mawifi kama hata Esma, hata kina nani, Mama Dangote, ili aweze kuona kufanyaje kumliposti. Ndio hivyo.
Lakini wamezinda.
Lakini ndio hivyo wamekaa kimya.
Patata.
Sana.
Patata sana kwa sababu kama wale wengine sana kama Queen Darleen. Queen Darleen yeye alikuwa kimya kabisa.
Yeah.
Hata zile matashtiti kwamba hapo karibu na Zari hamna.
Lakini Sana.
Mama Dangote ndo alikuwa karibu kabisa. Uncle Shamte.
Yeye anajua, yeye anajua kwamba yule bana amezana na kakaangu. Labda kama hawajaongea kwenye simu, acha nimuishi. Umeona? Yule kazana kakaangu, kwa atampenda. Yaani yule anaonekana hata kipindi cha siku ya Tanasha alimpost
Siku ya Tanasha?
Kipindi kile 77 ile ya Tanasha alimpost kweli? Ishapita siku hatukumbuki.
Siku nyingi bwana zimepita.
Hatukumbuki mwezi wa 7 tarehe 7 kwa hatukumbuki kama alimpost. Kwa hiyo inaonekana yeye, yani yeye anafanya kile bla zake anachokitaka. Yaani alipopita. Kwa hiyo alipopita bla zake kama hapo huku tuna damu yetu bana. Lazima muishi happy birthday Mama T, huku kama ni Tanasha atamuishi, kama ni Hamisa. Kwa hiyo inaonekana ni mtu ambaye yeye hana kwanza utimu.
Na Zari?
Nani?
Nani?
Queen.
Queen Darleen, yeah.
Ya Queen anaonekana ni mtu ambaye hana utimu. Hajalalia sehemu yoyote. Na maana hata kwenye ule kuonekana yeye kwamba yupo karibu na kina Tanasha, huwa tu labda anao kishikaji. Alikuwa nao yale kwamba huwa hayumo kabisa.
Ndio maana hata makesi haya kwamba sijui kahusika kwenye kufukuza mtu.
Yaani huwa hayumo kabisa. Yaani ukimsikia naye kaingia basi inakuwa ni gumzo kubwa sana. Lakini yani huwa anaonekana yupo peace na kila mmoja. Ana mind vitu vyake. Unasema unaposikia ku mind your own business.
Mind your own business.
Ndio hiyo sana ifanyaga yeye. Anafika tu ni hai, mambo vipi mtoto hivi yupo, anakula, ana studio, anakula kona, anafanyaje hivyo harakati zingine zinaendelea za maisha.
Studio?
Lakini ukionekana uko Bennett na mtu fulani, unampenda mtu fulani, ndio masuala ya utimu yanaanza. Tumeshakujua wewe ni timu fulani, tumeshakujua kumbe unampenda mtu fulani. Huyo anaonekana Queen Darleen yuko tofauti. Ndio maana hadi anajionyesha kwa Zari, kamuishi na Zari kwa furaha, kwa baada ya kumwona wifi yake, kamposti.
Tofauti.
Ikabidi naye aliposti akashukuru, asante sana wifi yangu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.